Good afternoon, ladies and gentlemen. Just a brief announcement for those who are using your gadgets to listen. For English, please, channel number 1. For English, channel number 1. Thank you. Naomba tusimame tafadhali tumkaribishe Rais. Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali uendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Your Excellency, you are most welcome.
Asante sana, naomba mkae tafadhali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, mawaziri na naibu mawaziri ambao wapo wakiongozwa na Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kamati ya uongozi ya majadiliano ya mradi wa LNG, timu ya serikali ya majadiliano ya mradi wa LNG, mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zinazotoka kampuni zinazohusika na utekelezaji wa mradi huu, kampuni za kimataifa za mafuta na gesi zinazohusika na utekelezaji wa mradi huu, viongozi wa vyama, wakuu wa mikoa na makatibu tawala mliopo, management ya Wizara ya Nishati pamoja na taasisi zake mliopo, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali, wawakilishi kutoka sekta binafsi, wawakilishi wa wadau wa maendeleo wa sekta ya nishati kutoka Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, wabunge kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla hii ya uwekaji saini makubaliano ya awali ya mkataba wa nchi hodhi wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia hapa Dodoma. Na kwa kuanza basi shughuli yetu hii, ningependa kumkaribisha mkuu wa mkoa hapa Dodoma, Anthony Mtaka, kwa salamu za mkoa. Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wakuu. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa ajili ya kufanya kwanza kazi ya utambulisho viongozi wa mkoa waliojumuika na wewe kwenye shughuli hii kubwa. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa dini kutoka mkoa wa Dodoma wamejumuika na wewe kwenye shughuli hii kubwa, naomba wasimame. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wachache wa kamati ya ulinzi na usalama, katibu tawala wetu wa mkoa Dr. Fatuma Mganga na wajumbe wenzake. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa wakuu wa mikoa wenzangu, Brigedia Maki Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa mikoa wote kwa pamoja tunakupongeza, tunakutakia heri kwenye mambo haya makubwa na hasa jambo hili kubwa ambalo leo unalifanya kama alama kubwa ya utumishi wako kwa Watanzania, na sisi wote tunakutakia heri na kuombea kwa Mwenyezi Mungu jambo hili jema liweze kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, naomba ratiba iendelee.
Shukran sana mkuu wa mkoa hapa Dodoma Anthony Mtaka. Na kabla basi hatujaendelea, nilighafilika kidogo, ingekuwa vyema basi tuanze kidogo na dua na sala pia. Ningependa kumkaribisha Sheikh wa BAKWATA wa mkoa hapa Dodoma atuanzie kwa dua fupi. Karibu sana Sheikh. Sheikh samahani, ni upande ule.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Mola haki, muumba mbingu na ardhi, waja wako, viumbe wako tumekusanyika katika siku hii ya leo muhimu sana, mahala hapa muhimu. Tunakushukuru kwa neema na kwa baraka za afya njema. Tunaendelea kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuombea viongozi wake, kumwombea rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine waandamizi, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine. Mwenyezi Mungu endelea kuwalinda na kuwapa afya njema, waendelee kuliletea maendeleo taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba haya yote kupitia heshima na jaha na baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Amin, amin, amin.
Shukran sana Sheikh wa BAKWATA wa mkoa wa Dodoma. Na sasa ningependa kumkaribisha Askofu Kinyunyu wa KKKT hapa Dodoma. Karibu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunajua ya kwamba wakati unaumba ulimwengu, ulimwengu ulikuwa ukiwa tena utupu na giza litawala juu ya nchi. Jambo la kwanza ambalo lilifanya ni kuleta nuru, ili uweze nuru ilipotokea na ndipo vitu vingine vyote vikaanza Mungu wetu kuletwa, kwa sababu nuru ipo. Hata sasa Mungu wetu, kwa kuheshimu tendo la umuhimu wa nuru katika dunia, tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuona wenzetu wanaposainishana kwa ajili ya kuleta nishati ambayo ni nuru katika ulimwengu huu, nuru ambayo Bwana itafanya kila kazi inayofanya ikaendelee kuonekana Mungu wetu ya kwamba inaleta manufaa kwa watu wako. Maana umeme ni kila kitu katika maendeleo ya nchi yetu na kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Hivyo tunakuomba Baba katika jina la Yesu Kristo, hata makubaliano haya ambayo yataenda kufanyika sasa kwa ajili ya kuendelea Mungu wetu kuona watoto wako, tunaenda kuona nuru yako inayoangaza katika dunia hii. Ubariki. Bariki Mungu wetu viongozi wetu ambao Bwana wanawaza kila siku juu ya kuona jinsi gani Watanzania tutaendelea kuifurahia nchi hii tukiongozwa na Yesu Kristo uliye nuru ya ulimwengu. Baba Mtakatifu, yote tunayofanya tufanye kwa utukufu wako. Ni katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Shukran sana Askofu Kinyunyu. Na mwisho katika sala naomba nimkaribishe Padri Paulo Mapalala wa parokia ya Chamwino. Karibu. Padri Mapalala naona hayupo, si mbaya, tayari tumeshabarikiwa bila shaka. Na sasa basi naomba nimkaribishe, tukiendelea na shughuli yetu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felician Mramba kwa taarifa fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo na pia kuweza kutufanikisha katika tukio hili la siku hii ya leo ambapo tutakwenda kutiliana sahihi katika makubaliano ya awali ya mazungumzo ya LNG. Mheshimiwa Rais, leo tumekutana hapa kwa ajili ya shughuli muhimu ya kushuhudia uwekaji wa saini wa makubaliano ya awali ya mkataba wa nchi hodhi baina ya serikali na makampuni yaliyogundua gesi kwenye vitalu namba 1, namba 4, namba 2 na katika kina cha bahari ya Hindi. Shughuli hii inaweka msingi mkuu wa kukamilisha majadiliano ya mkataba wa HGA, yani Host Government Agreement, na mikataba mingine ya utekelezaji wa mradi wa LNG ambapo mazungumzo tunatarajia Yaendelee hadi mwezi Disemba mwaka 2022. Katika tukio hili tutashuhudia Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Mafuta TPDC wakiweka saini kwa upande wa serikali na TPDC, na kwa upande wa makampuni ya mafuta kwenye vitalu namba 1 na namba 4. Kwa upande wa makampuni ya mafuta kitalu namba 1 na namba 4 watawakilishwa na kampuni ya Shell Exploration and Production Tanzania Limited, na kwenye kitalu namba 2, ambapo kwenye kitalu namba 2 uwekaji saini watawakilishwa na kampuni ya Equinor Tanzania AS. Katika kuanza shughuli yetu, Mheshimiwa Rais, na kwa ridhaa yako basi tutakaribisha makampuni, mwakilishi wa makampuni ya mafuta ili aweze kutoa maelezo ya awali. Baadaye atafuatiliwa na mwenyekiti wa timu ya serikali ya majadiliano ambaye naye atatoa maelezo kuhusu majadiliano ambayo yamekuwa yakiendelea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Asante sana Mhandisi Felician Mramba kwa taarifa hiyo fupi. Na kabla hatujaendelea, ningependa tu Mheshimiwa Rais kutambua uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha CCM Daniel Chongolo. Na sasa basi tutapata salamu kutoka wawakilishi wa IOC, yani makampuni ya kimataifa ya mafuta, kutoka kampuni ya Shell na vile vile Equinor. Tutaanza naye Bwana Jared Cool kutoka kampuni ya mafuta ya kimataifa ya Shell. Karibu sana Mr. Jared Cool. Oh, so both of you, right? Thank you very much. So with Miss Uni as well from Equinor. Karibuni sana.
Asante sana. Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, Your Excellency, Vice President Dr. Philip Mpango, Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa Majaliwa, Honorable Chief Justice Professor Ibrahim Juma, Honorable Speaker of Parliament Dr. Tulia Ackson, Ambassador Hussein Katanga, Chief Secretary, Honorable Ministers, Honorable January Makamba, Minister of Energy, Permanent Secretaries, members of the Diplomatic Corps, colleagues and partners from TPDC, Minister of Energy, and PURA, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed.
Ninazingatia itifaki kamili.
Habari za mchana.
Good afternoon.
My name is Unni Fjær.
Ninaitwa Unni Fjær, ninawasilisha Equinor hapa Tanzania, na kwa niaba ya wenzangu na washirika wa LNG kutoka kitalu namba 1, 2 na 4, ningependa kuchukua fursa hii kwanza kabisa kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukaribisha sisi hapa Ikulu na kuwepo pamoja nasi asubuhi hii.
I'm country president of Equinor here in Tanzania, and on behalf of my colleagues, LNG partners from 1, 2, and 4, I would like to take this opportunity to first thank you, Excellency, for having us here at the State House and to be present with you all today.
Asante. My name is Jared Kuehl, and I'm the Vice President and Country Chair for Shell Exploration Production here in Tanzania.
Ninaitwa Jared na mimi ni makamu wa rais na mwenyekiti wa nchi kutoka Shell hapa Tanzania.
We feel very privileged and honored to be given the opportunity to represent the international energy companies today that are working in partnership with the government of Tanzania in pursuit of the LNG opportunity.
Ni heshima kubwa kwetu kupata fursa ya kuwakilisha makampuni ya nishati ya kimataifa ambayo inafanya kazi na serikali ya Tanzania katika kutumia fursa ya LNG.
Your Excellency, we are representing the following companies: Shell, Equinor, Medco Energy, And ExxonMobil.
Mheshimiwa Rais, tunauwakilisha makampuni yafuatayo: Shell, Equinor, Medical, Pavilion na Exxon Mobil.
On behalf of this group, we'd like to recognize your efforts, Your Excellency, and the sixth phase government for the prioritization of the LNG project.
Kwa niaba ya kundi hili tunapenda kutambua na kupongeza jitihada zako Mheshimiwa na serikali yako ya awamu ya sita kwa kutoa kipaumbele katika mradi wa LNG.
Many of us in the industry and indeed supporters of the LNG project were very excited with the energy brought by your administration when you announced that the LNG project is one of the projects you would like to prioritize.
Wengi wetu katika na tasnia hii na tunaounga mkono mradi huu tulihamasika sana baada ya kutoa msukumo mpya katika utawala wako ulipotangaza kwamba mradi wa LNG ni mmoja wa miradi ya kipaumbele na ukatupa changamoto sisi sote kupiga hatua.
And you challenged all of us to make progress. With all the renewed sense of energy and interest that transcended beyond LNG importers.
Na kwa jitihada hizi mpya na msukumo huu mpya umetusukuma hasa kimataifa, na pia tunapongeza fursa ya kuweza kufanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Waziri Makamba na maafisa wengine wa serikali.
We also have appreciated the opportunity to work closely with the Honorable January Makamba and other members of the government.
It has been a long journey, and we have come a long way, but we have many more steps to take together.
Imekuwa ni safari ndefu na tumetoka mbali, lakini bado tuna safari kubwa tena mbele yetu na inabidi tutembee pamoja.
Since the early offshore gas discoveries in 2012 and later discussions in 2016, there was excitement, but challenges.
Tangu ugunduzi wa gesi mwaka 2012 na baadaye majadiliano kuanza mwaka 2016, kulikuwa na hamasa kubwa, lakini pia kukawa na changamoto.
There was some progress, but not enough to keep us going.
Tulipiga hatua, lakini hatua hizo hazikutosha kutupeleka mbele.
We appreciate we have had many starts and stops, but through the resolve of the government and investors, we have kept engaging, and we have kept discussing, and we all believe that Tanzania's gas discoveries represent a huge opportunity for people of Tanzania.
Tunashukuru kwamba tulikuwa tukienda hatua moja na kusimama, lakini baada ya maamuzi madhubuti ya serikali na wawekezaji tumeendelea na majadiliano na tunaamini kwamba ugunduzi wa gesi hii katika Tanzania ni fursa kubwa kwa wananchi wa Tanzania.
And I would like you all to know that we are very proud of the relationships we have established over the years, and we thank the government for their continuous support.
Na napenda mjue kwamba tuna fahari kubwa kwa ushirikiano tulio nao kwa miaka kadhaa, na tunashukuru serikali kwa kuendelea kutuunga mkono.
Up until now, investors involved in deep-water gas discoveries working with TPDC on behalf of the government, more than 9 trillion Tanzanian shillings have been invested in exploration and in appraisal activities to find and to assess the gas.
Hadi sasa wawekezaji ambao wameshiriki katika uendelezaji wa gesi katika Bahari Kuu kwa niaba ya serikali ni TBC, na zaidi ya trilioni 9 zimewekezwa kwa ajili ya utafiti, lakini pia kwa ajili ya tathmini ili kujua kiwango cha gesi asilia.
However, to seize the opportunity to benefit from the Tanzanian gas by exporting LNG to international markets, a furthermore develop the Tanzanian domestic gas sector, a further large investment is required to develop offshore facilities to bring the gas ashore, and to build onshore facilities to process the gas and make it ready for domestic use and export.
Hata hivyo, naweza ili kuweza kuuza hii gesi ya Tanzania kwa kuiuza nje ya nchi katika masoko makubwa ya kimataifa, ni lazima tufanye uwekezaji mkubwa mwingine ili kuweza kujenga miundombinu ya pwani ili kuleta gesi kutoka Bahari Kuu kuja pwani, lakini pia kuweka miundombinu ya nje ya bahari kwa ajili ya kuchakata kwa ajili ya matumizi ya ndani na kwa ajili ya kuuza nje.
This investment is estimated to be in the order of tens of trillions of Tanzanian
Uwekezaji huu unategemewa kugharimu mamilioni ya trilioni za pesa.
Your Excellency, we're here because we believe this opportunity, particularly what it means for Tanzania's ambition being a player in the global energy space.
Mheshimiwa Rais, tupo hapa kwa sababu tunaamini kwamba fursa hii, hasa nia ya Tanzania kuwa mdau katika soko la dunia la gesi asilia, na tunaamini kwamba Tanzania inazo fursa nyingi kwa sababu gesi yake ina carbon dioxide chache, lakini pia iko kwenye jiografia ya kimkakati na kuna fursa ya kuwa na ushindani mkubwa sana katika mradi huu, na hii ni hamasa kubwa, lakini ni changamoto kwetu katika soko la dunia la energy, kwa sababu katika miaka michache iliyopita tumeona kwamba kuna mwenendo wa kutumia nishati ambayo ina gesi ukaa kidogo, na Tanzania ina gesi ya aina hiyo na inaweza kuwa na ushindani katika soko la nishati.
And we believe that Tanzania has advantages: gas with low CO2 content, strategic location, and an opportunity to deliver a competitive and investable project. Indeed, it is an exciting but challenging time in global energy, with a lot of volatility experienced over the past couple of years and a global energy transition to less carbon-intensive forms of energy. Tanzanian natural gas can play a role to displace more carbon-intensive forms of energy. LNG projects take time to develop and many decades.
Miradi ya gesi huchukua muda mrefu na inachukua miongo mingi, lakini huu ndio muda ambao ni sahihi kabisa kuanza mradi huu kwa sababu kuna mahitaji makubwa.
Hence, now is exactly the right time for the project to be advanced and put on a pathway for development to fit in the demand gap. The driver for this demand is population growth, demand for clean air through reduced emitted particles as well as CO2 emissions.
Na msukumo kwa ajili ya gesi hii ni kukua kwa idadi ya watu, lakini pia kuna mahitaji ya kutumia gesi ambayo ni safi yenye carbon dioxide chache.
The Asian markets, which offer a strong market for gas, will account for over 70% of the demand.
Masoko ya Asia ni makubwa zaidi na kutakuwa na 70% ya mahitaji yao.
Tanzania's proximity, rather, to these markets puts its gas at an advantage against competitors.
Ukaribu wa Tanzania na masoko haya italeta ushindani mkubwa dhidi ya makampuni mengine, na pia gesi ya Tanzania ina carbon dioxide kidogo kabisa na itakuwa na ushindani duni katika dunia nzima.
The natural composition of Tanzanian gas has very low CO2 content compared to other projects, is competing against around the globe. The inherent characteristics will give Tanzania gas a competitive edge over other projects when measured on its CO2 content.
Na sifa hii ya gesi ya Tanzania itakuwa na ushindani kwa sababu ushindani unapimwa kwa kiwango cha carbon dioxide ndani ya gesi.
The project has the potential to have the lowest CO2 footprint of any new LNG project currently under development.
Kwa hiyo mradi huu utakuwa ni kielelezo kikubwa katika uendelezaji wa miradi hii.
This is the broader context in which we are here.
Na ndio muktadha wa kuwepo kwetu hapa, kwamba tumekubaliana misingi ya makubaliano ya serikali ya mkataba huo ya serikali,
The framework that we have agreed contains key HGA principles, which sets us on a positive trajectory towards making the project both investable and globally competitive.
na mradi huu utakuwa na ushindani mkubwa kimataifa kama tutaendelea na kasi hii na Na katika duru zijazo za majadiliano tukaenda haraka na kufuata kalenda yetu.
If we carry on with this momentum and keep the spirit we've seen in the latest rounds of And abide by the timelines we agreed upon, which I believe we will, we will be on a path towards realizing Tanzania LNG.
Naamini kwamba tutakwenda haraka katika kutekeleza mradi wa LNG Tanzania.
I want to mark this important milestone today and celebrate it with appreciation for the cooperation, the co-creation, and the leadership from the government.
Na tunaposherehekea tukio hili la kihistoria, tukishukuru kwa sababu ya ushirikiano uliopo tuliopata kutoka serikalini, lakini wakati huo huo tukitambua kwamba miradi ya LNG huwa ni mikubwa, lakini ina kazi kubwa na tuna kazi kubwa mbele yetu.
But at the same time, we also recognize, as with any offshore and LNG mega project, there is a lot of work ahead of us. It will require much intensity and focus, and we are committed to that progress with the government in the coming months.
Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi na serikali katika miezi ijayo, na tunaiona kasi, tunaona kwamba hii tunapiga hatua kubwa katika uwekezaji na tunaona mwelekeo mzuri.
We see the momentum, we see a credible investment case being progressed, and we see a clear roadmap coming together to get there.
Tunapofanya kazi pamoja tunaweza kufika tunakotaka kwenda, na tunaamini kwamba tupo katika njia sahihi katika kutekeleza hatua inayofuata.
And we believe we are on a positive trajectory towards achieving the next milestone. Your Excellency, on our part, we'd like to commit that we will do everything we can to make progress and realize the LNG opportunity together.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu tunasema tutafanya yote linalowezekana ili kupiga hatua ili tuweze kufikia matumizi ya fursa hii ya LNG.
We look forward to continuing to work with our partners at TPDC, as well as the government negotiating team, as we continue to work on other aspects and details of the midstream and upstream agreements we are looking to finalize.
Tutaendelea kufanya kazi na washirika wetu wa TPDC pamoja na timu ya serikali ya majadiliano. Tutaendelea kufanya kazi katika masuala mengine ya muhimu yanayohusu miradi ya kwenye bahari kuu na pia ile ya kwenye pwani ya bahari ya Hindi.
Finally, we would like to commend the GST team and the Ministry of Energy for the tireless efforts and sacrifices you all have made to make progress.
Mheshimiwa Rais, mwisho tungependa kuipongeza timu ya majadiliano ya serikali pamoja na Wizara ya Nishati kwa ajili ya jitihada zao ambazo wamezifanya ili tuweze kufikia hatua hii.
I know there have been heavy, long days and nights and hard work, significant personal sacrifices.
Nafahamu kwamba kumekuwa na siku nyingi za kazi, lakini pia wamefanya kazi usiku na mchana na watu wamejitoa sana.
We appreciate the commitment and dedication.
Tunapongeza sana nia hiyo na kujitoa huko, na hii inaonyesha kwamba kila mmoja amehamasika kuitumia fursa hii.
This shows how passionate everybody is towards this opportunity. We are fully committed to progressing this project further.
Tupo tayari kabisa kuendeleza mradi huu kwenye hatua inayofuata.
We know there is significant work ahead, and we believe that we can cooperate and investable and competitive project.
Tunafahamu kwamba kuna kazi kubwa mbele yetu na tunaamini kwamba tunaweza kufanya kazi kwa pamoja na kutekeleza mradi wenye ushindani mkubwa.
We want to see Tanzania LNG.
Tunataka kuona mradi wa Tanzania LNG ukitekelezwa.
We thank the Honorable Minister Makamba for his leadership and push to get us to this point, and we look forward to continuing on this positive trajectory together.
Tunamshukuru Waziri Makamba kwa uongozi wake na kwa msukumo wake hadi kufikia hatua hii, na tunategemea kuendelea na mwelekeo huu kwa pamoja.
Asanteni sana.
I thank you.
Asante sana Bwana Jared Paul kutoka kampuni za mafuta za kimataifa za Shell na Equinor.
Thank you, Your Excellency, Honorable Jared from International Oil Companies, Shell and Equinor, for your remarks.
Na sasa ningependa basi kumkaribisha Mhandisi Charles Sangweni ambaye ndiye mwenyekiti wa timu ya majadiliano ya serikali ya Tanzania kwa maelezo ya mradi huu.
I now want to invite Charles Sangweni, who is the chairperson of the government negotiation team for Tanzania, for remarks on the project.
Karibu sana.
You are most welcome, Sangweni, for your remarks. Your Excellency, President of the United Republic of Tanzania,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr.
Madam Samia Suluhu Hassan, Your Excellency, the Vice President, Dr.
Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu
Philip Isdor Mpango, the Right Honorable Prime Minister,
Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr.
Kassim Majaliwa, Honorable Speaker of the Parliament of the United Republic of Tanzania, Dr.
Tulia, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Tulia Ackson, leaders of political parties, government officials, religious leaders, leaders of security defense organs, ladies and gentlemen, all protocols observed.
Mheshimiwa Rais, yafuatayo ni maelezo kuhusu majadiliano ya mkataba wa nchi hodhi,
Your Excellency the President, the following are brief remarks on the negotiation of the host government agreement
yani host government agreement, wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kutoka kwenye hali ya hewa na kuwa kwenye hali ya kimiminika, lengo likiwa ni kuisafirisha kwa wingi kwa ajili ya masoko ya nje ya nchi.
of the LNG project from gaseous state to liquid state, the aim being to transport in mass for exportation.
Kwa lugha nyingine, liquefied natural gas project.
In other languages, it is a liquefied natural gas project.
Mheshimiwa Rais,
Your Excellency the President, in 2010 up to 2016, the government, through TPDC in the country, in cooperation with 5 international companies, oil companies were involved in the exploration of natural gas in blocks number 1, 2, and 4 in the offshore.
mnamo mwaka 2010 hadi 2016 serikali kupitia shirika lake la maendeleo ya mafuta nchini, yani TPDC, kwa kushirikiana na kampuni tano za kimataifa za mafuta zilihusika katika ugunduzi wa gesi asilia katika vitalu namba 1, 2 na 4 vilivyopo kwenye kina kirefu cha bahari.
Your Excellency, these
Mheshimiwa Rais, vitalu hivi vinaendeshwa na kampuni ya Shell Exploration and Production Tanzania ikishirikiana na kampuni za Ophir ambayo kwa sasa inaitwa Medco pamoja na Pavilion kwa upande wa vitalu namba 1 na 4 Lakini kwa upande wa kitalu namba 2 kinaendeshwa na kampuni ya Equinor Tanzania ikishirikiana na kampuni ya Exxon Mobil ya Marekani. Mheshimiwa Rais, kufuatia ugunduzi huo, serikali ilifanya maamuzi ya kuendeleza gesi hiyo kupitia mradi wa kuibadili kutoka katika hali ya hewa na kwenda katika hali ya kimiminika kama nilivyoeleza, yani LNG project, ili iweze kusafirishwa kwa wingi kwenda kuuzwa katika masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, ili mradi huu utekelezeke, ilionekana ni lazima makubaliano ya kimkataba kati ya serikali na kampuni zilizogundua gesi hiyo yafikiwe. Mheshimiwa Rais, mnamo tarehe 11 Oktoba 2021, timu ya serikali ya majadiliano iliteuliwa na kuanza majadiliano ya mkataba wa nchi hodhi, yani HGA, na timu za kampuni zilizogundua gesi hiyo. Majadiliano haya yalianza rasmi tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2021 na yalizinduliwa na Mheshimiwa January Makamba ambaye ni waziri wa nishati na pia ndio mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, mkataba wa nchi hodhi ambao utajenga misingi ya uendelezaji wa mradi wa LNG Tanzania ni makubaliano ya kimaandishi kati ya nchi ambapo mradi unatekelezwa, yani Tanzania, na watekelezaji wa mradi au kampuni ya mradi kutoka nje ya nchi. Lengo la mkataba hodhi ni kuweka mfumo wa kimkataba unaolenga mambo mbalimbali ikiwemo ya kibiashara na kiuchumi, kufafanua wajibu wa serikali na wawekezaji na udhibiti wa mradi husika ili kupata manufaa ya mradi kwa pande zote. Mheshimiwa Rais, makubaliano haya pia inapobidi huwa yanaainisha ruzuku mbalimbali, haki, misamaha, viwango na wajibu ambao serikali iko tayari kutoa kwa wawekezaji ili mradi kutekelezeka kwa ufanisi na tija kwa pande zote. Pia mkataba huu huainisha matarajio ya serikali kutokana na mradi kupitia kodi, ushuru au ada, ushirikishwaji wa wananchi na fursa za ajira. Mheshimiwa Rais, majadiliano yalizindua rasmi na Mheshimiwa Waziri Makamba kama nilivyosema, na ilikuwa ni tarehe 8 Novemba 2021. Na katika majadiliano haya malengo yetu ni kuhakikisha serikali na wananchi wake wanapata mapato na faida stahiki, huku tukihakikisha kuwa mradi unatekelezeka kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa timu ya serikali, majadiliano haya yanafanyika kwa kupata huduma ya ushauri kutoka kwa mshauri elekezi ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kuisaidia timu ya majadiliano kutokana na uzoefu alionao kupitia miradi ya aina hii kutoka nchi nyinginezo. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuishukuru serikali yako pamoja na Wizara ya Nishati ikiongozwa na Mheshimiwa Yusuf Makamba na Katibu Mkuu Engineer Felix Mramba kwa kutupa ushirikiano ambao hadi sasa umetuwezesha kufika kwenye hatua hii. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwepo mshauri elekezi, timu ya majadiliano imekuwa ikipokea maelekezo, ushauri na miongozo mbalimbali kutoka kwa kamati ya uongozi au steering committee ya mradi ili kuhakikisha majadiliano haya yanaenda kwa kasi na ufanisi wa hali ya juu. Pamoja na mambo mengine, kamati ya uongozi hiyo ilielekeza timu ya majadiliano kuhakikisha majadiliano yanakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Hii ikiwa ni kuanzia tarehe 8 Novemba mwaka 2021. Kipekee ninachukua nafasi hii kuishukuru tena kamati hii ya uongozi kwa ushauri na miongozo katika kufikia hatua hii. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu ninatoa shukrani za dhati kwa mara nyingine tena kwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba na mawaziri wengine ambao wako kwenye hii timu pamoja na viongozi wengine akiwemo Attorney General na wakuu wa taasisi mbalimbali. Wakati wote wamekuwa wakijitoa kuhakikisha nia ya serikali ya kufanikisha majadiliano inatimia. Na tena niseme wazi, Mheshimiwa Rais, kipindi kingine namsumbua waziri wangu hata usiku wa manane, lakini amekuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba anatoa ushauri unaofaa. Mheshimiwa Rais, Kama kila kitu kitaenda kinavyostahili kwenda, timu zimekubaliana kukamilisha masuala yote ambayo hayajakamilishwa, yakiwemo masuala ya marekebisho ya mikataba ya ugawanaji wa mapato, yani PSAs, kabla ya tarehe 8 Disemba mwaka 2022 na hatimaye kuwezesha kufikiwa kwa makubaliano ya mwisho kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chote cha majadiliano, timu kutoka pande zote zimekuwa na ushirikiano wa hali ya juu ili kuhakikisha pande zote zinapata maslahi stahiki. Ni matumaini yetu kuwa ushirikiano huu utaendelea hata katika hatua nyingine za majadiliano. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asanteni.
Asante sana Mhandisi Charles Sangweni ambaye ndio mwenyekiti wa timu ya majadiliano kwa upande wa serikali ya Tanzania. Na sasa basi ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Januari Makamba ambaye ndio waziri wa nishati, naye aje kwa maelezo mafupi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo hapa, viongozi wa chama wakiongozwa na Katibu Mkuu wa chama chetu ndugu Chongolo na viongozi wa chama kutoka Mtwara na Lindi waliohudhuria, waheshimiwa makatibu wakuu na naibu katibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Nishati ndugu Mramba na naibu katibu mkuu ndugu Heri Mahimbali, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa kiongozwa na kamati ya Bunge ya Nishati na Madini inayoongozwa na mwenyekiti ndugu Kitandula, viongozi wote mliohudhuria hapa, wenye viti wa bodi za taasisi za Wizara ya Nishati wakiongozwa na Balozi Ombeni Sefue, mwenyekiti wa bodi ya TPDC, waheshimiwa mabalozi mliohudhuria na wakuu wa taasisi za wizara, wajumbe wa timu za majadiliano ya serikali, wawakilishi wa makampuni ya mafuta Equinor, Shell, ExxonMobil, Medco na Pavilion, karibuni sana, wawakilishi wa sekta binafsi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na kutupa kibali cha kukutana wote siku hii ya leo. Napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali tukio hili muhimu kabisa la kihistoria lifanyike hapa Ikulu, na wewe pamoja na viongozi wetu wakuu na wageni waalikwa mbalimbali kushuhudia. Mheshimiwa Rais, historia ya jitihada za utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini ni ndefu na za muda mrefu. Zilianza mwanzoni wa miaka ya 50. Katika kipindi chote hicho mafanikio yalipatikana katika nyakati mbalimbali, na hasa ugunduzi wa gesi asilia katika kisiwa cha Songosongo mwaka 74 na baadaye Mnazi Bay mwaka 82. Aidha, katika kipindi kati ya mwaka 2010 mpaka 2012 utafiti wa utafutaji wa gesi na utafiti na utafutaji wa gesi na mafuta uliendelea katika maeneo mbalimbali nchini, nchi kavu na kwenye kina kirefu cha bahari ya Hindi. Hadi kufikia mwezi uliopita wa Mei 2022, jumla ya futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia ziligunduliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya baharini na nchi kavu. Kati ya hizo jumla futi za ujazo trilioni 47.13 ni katika vitalu vilivyopo kwenye kina cha bahari Na futi za ujazo trilioni 10.41 ni katika maeneo ya nchi kavu. Mheshimiwa Rais, ugunduzi wa kiasi hiki kikubwa cha gesi asilia ulifanyika kwa kushirikiana na washirika wetu ambao tuko nao hapa leo, kwa kushirikiana na TPDC. Mheshimiwa Rais, kutokana na ugunduzi wa kiasi kingi hicho cha gesi, serikali ilifanya maamuzi ya kuanzisha mradi wa kusindika na kuchakata gesi hii asilia LNG, kwa maana ya kuibadilisha kutoka kwenye hali ya hewa kuwa kwenye kimiminika kwa ajili ya kuisafirisha na kuiuza kwenye masoko ya kimataifa, lakini na nyingine kuitumia hapa nyumbani kama namna bora zaidi ya kuendeleza rasilimali hii. Utekelezaji wa mradi huu wa LNG katika mkoa wa Lindi utafanyika sambamba na uendelezaji wa miundombinu kwenye mkondo wa juu, yani upstream, na ili kuwezesha kuvuna rasilimali hiyo kwa ajili ya kutoka kwenye mashapo kwa ajili ya uendelezaji. Na Mheshimiwa Rais, tunaposema kujenga miundombinu ya uvunaji, maana yake ni kwamba kwa kuwa tumeamua kujenga mtambo huu nchi kavu, tofauti na nchi nyingine ambazo zinajenga mitambo hii ya LNG ya kuelea, kwa maana pale kilipo kisima ndio inawekwa meli, inachakata, inasafirisha duniani. Sisi tulifanya uamuzi kwamba mtambo huu ujengwe nchi kavu kutokana na manufaa ambayo tuliyatarajia kutokana na uamuzi huo. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunajenga miundombinu kutoka nchi kavu utakapokuwa mtambo na kwenda kilomita kati ya 100 mpaka 160 baharini, na tunapofika vilivyopo visima tunaenda kilomita 3 kwenda ilipo floor ya bahari, tunachimba kilomita 2 zaidi kwenda ilipo gesi. Kwa utabaini kwamba ni mradi mkubwa wenye thamani kubwa unaohitaji uwekezaji mkubwa na utaalamu mkubwa sana, na ni mradi ambao utabadilisha sura na taswira ya uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za kuendeleza mradi huu ilikuwa lazima tupate ardhi au eneo la ambapo mtambo utajengwa, na eneo ambalo tulibaini ni mwafaka liko katika maeneo yanaitwa Likong'o pale Lindi, na nyingine inaitwa Mto Mkavu na Masasi ya Leo katika manispaa ya Lindi. Eneo hili napenda kukupa taarifa kwamba tayari tumeshaliweka kwenye miliki ya serikali kwa kuwalipa fidia wahusika, na tumetumia takriban shilingi bilioni 5.71 kwa ajili hiyo, na wananchi ambao wamelipwa fidia kwa maridhiano ni wananchi 642, na hati tayari tunayo, iko chini ya mikono ya TPDC kama sehemu ya maandalizi ya utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Rais, ili kuwezesha jitihada za mradi kutekelezwa, serikali itaingia mikataba mbalimbali katika hatua mbalimbali, na mkataba wa kwanza kabisa wa awali, hatua ya awali ya mkataba wa kwanza ni hii tunayofanya leo ya mkataba wa nchi hodhi, ambao kwa kweli kama walivyosema wenzetu umeweka misingi muhimu kabisa ya utekelezaji wa mradi huu. Baada ya leo tutaendelea na mazungumzo ambayo yalianza kama tulivyoeleza mwezi Novemba mwaka jana. Mheshimiwa Rais, kutokana na umuhimu wa mradi huu, ulipoingia madarakani mwezi Machi mwaka jana, haikuchukua muda, mwezi wa 4 tu ulitoa maelekezo kwamba unataka mazungumzo ya mradi huu yakamilike ndani ya miezi 6 kuanzia ile Aprili. Bahati mbaya hatukufanikiwa, na mwezi Oktoba, mwezi Septemba ulinipa heshima ya kushika nafasi hii nilionayo leo tarehe 12 Septemba mwaka jana, na ukanipa maelekezo mahususi kabisa kwamba moja ya kazi ambayo nataka niifanye ni kusimamia utekelezaji wa mradi huu.
Kwa hiyo haraka sana mwezi Oktoba tukaleta mapendekezo kwako ya mfumo mpya, muundo mpya, utaratibu mpya wa mazungumzo, na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano wa Katibu Mkuu Kiongozi ulitukubalia kuhusu namna mpya ya kuendesha mazungumzo, na tukaanza mwezi Novemba tarehe 8 na tumeendelea kwa mtindo wa marathon bila kusimama, na leo hii tumefikia hatua hii muhimu kabisa ambayo haijawahi kufikiwa katika miaka yote ambayo tumekuwa tunatafuta na kutafiti mafuta na gesi. Mheshimiwa Rais, kutokana na umuhimu na ukubwa wa mradi huu kama alivyoeleza Mhandisi Sangweni, uliwezesha tupate mshauri mwelekezi au transaction advisor kwa ajili ya kutusaidia na kutushauri. Nchi yetu haijawahi kufanya mradi wa aina hii wa ukubwa huu, na ilikuwa ni muhimu kwamba tupate ushauri wa kitaalam katika maeneo manne: maeneo ya kifedha, kibiashara, kiufundi na kisheria. Na mshauri mwelekezi amefanya kazi kwa maelekezo yetu, kwa sababu sisi tayari tulikuwa tunajua tunachokitaka. Kwa hiyo tumemwelekeza yeye atuelekeze sisi namna ya kupata tunachokitaka. Na kwa kweli hatua hii imesaidia sana mpaka tumefika hapa tulipofikia. Mheshimiwa Rais, majadiliano ya mkataba kama nilivyoeleza ilianza huu ambao tuna wa awali tunausaini leo, ilianza Novemba 8 mwaka jana, na leo yamefikia hatua hii muhimu sana. Serikali kupitia TPDC itashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huu. Ushiriki wa TPDC kwa maana ya ubia, lakini pia ushirika katika uendeshaji wa mradi. Tunaamini kabisa kwamba ushiriki huo utasaidia kujenga uwezo wa shirika hili ili kwa miaka ijayo shirika hilo liweze kufanya shughuli hizi lenyewe na kwa tija na kwa ufanisi na kwa manufaa makubwa zaidi kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, safari ya kuisuka upya TPDC ili iendane na dira mpya, mwelekeo mpya, matarajio mapya imeanza kwa wewe kututeulia mwenyekiti wa bodi mzito kabisa, Balozi Ombeni Sefue, naye tunamshukuru kwa kukubali kuitumikia nchi baada ya kuwa amestaafu katika taasisi hii muhimu. Na jana tumeteua bodi mpya ambayo tunaamini kabisa itatusaidia, na composition ya bodi ile pia inatoa taswira na ishara ya wapi tunataka kuelekea. Kwa hiyo kazi kubwa ya kuiwezesha TPDC kama shirika la kimkakati la nchi katika mambo haya bado ipo mbele yetu, na sisi tunaahidi kwamba tutaifanya kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, tukio hili la uwekaji saini makubaliano ya awali ya masuala muhimu yaliyokubalika katika majadiliano pamoja na ukamilishwaji wa masuala mengine yatawezesha sasa hatua zinazofuata za utekelezaji wa mradi. Hatua hizo ni pamoja na hatua za awali za usanifu wa kihandisi yanayoitwa pre-feed na baadaye feed, lakini vile vile kufikia maamuzi ya mwisho ya uwekezaji, yani final investment decision mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kuna manufaa mengi ya utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo kuchochea uchumi wa nchi, kuiongezea serikali mapato, kuongeza ajira na kuongeza uwezo wa Watanzania katika eneo hili. Ni nyingi, siwezi kuzitaja zote, lakini kwa kifupi, kwa Kiingereza wanasema mradi huu ni transformational kwa nchi. Utabadilisha sura na taswira ya nchi yetu katika ujumla wake pale tutakapoutekeleza. Mheshimiwa Rais, vile vile kama unafahamu na kama ilivyoelezwa, wakati wa utekelezaji wa mradi, wakati wa ujenzi wa mradi, inatarajiwa kwamba kutakuwa na ajira 10,000 katika kipindi kile kati ya miaka 4 mpaka 6 ya ujenzi wa mradi, na baada ya miaka hiyo ajira za kudumu kwenye mtambo zitakuwa 500. Sasa maana yake Lindi na Mtwara wataongezeka watu wengi sana, alafu baadaye watapungua sana. Tunaamini kwamba jambo hilo linaweza kuwa na athari, pamoja kwamba tutakuwa na mradi. Kwa Tumeamua kwamba tutaanzisha eneo maalum la kiuchumi, Special Economic Zone, katika eneo la mradi ili ambayo itatoa vivutio mbalimbali kwa ajili ya wawekezaji, hasa viwanda wawepo, ili kupata synergies kati ya shughuli za mradi na shughuli nyingine za kiuchumi, ili hata baada ya ujenzi watu wawe wengi zaidi na shughuli ziendelee zaidi. Na tutashirikiana na wenzetu katika serikali, kwa maana Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kuwezesha azma hii, lakini pia na private sector. Mheshimiwa Rais, gesi iliyogundulika hapa nchini ni nyingi. Futi za ujazo trilioni 57 sio kidogo, lakini ukilinganisha na nchi nyingine zilizoko kwenye uchumi wa gesi, kiwango hiki ni kidogo. Majirani zetu Mozambique wana trilioni TCF 200. Sisi tuna 57. Kwa hiyo tupo, lakini bado ni kidogo. Na sababu ni kubwa ni moja tu, kwamba ukilinganisha na nchi nyingine, sisi eneo ambalo tumetafuta na kutafiti gesi ni 30% tu ya eneo linalosadikiwa kuwa na gesi. Kwa maana hiyo basi, tukishamirisha na kuhamasisha na kufufua na kuendeleza shughuli za utafutaji, tutapata gesi nyingi zaidi. Na moja ya malengo ya wizara yetu ni kuanza shughuli hizo kwa kasi kubwa katika mwaka ujao wa fedha. Tanzania ina jumla ya vitalu 34 vya mafuta na gesi, na vitalu ambavyo viko tupu, yani hakuna kinachoendelea, ni vitalu 22. Manake ni vitalu 12 tu ndivyo ambavyo kuna shughuli na ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Lakini vyote viko tupu. Tunaamini kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha na mwaka unaofuatia, basi na pia kutokana na shughuli hii na hamasa shughuli hii itakayotoa, basi tutapata watu wengine zaidi wa kuja kutafuta na kutafiti gesi, na tutaongeza kiwango cha upatikanaji wa gesi hapa nchini na uchumi wa gesi utakuwa mkubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuzipongeza timu zote ambazo tumefanya kazi pamoja, kuanzia timu ya uongozi, timu ya majadiliano, timu ya wataalam pamoja na secretariat vile vile ambao tumeshirikiana kufika hapa tulipofika siku ya leo. Mazungumzo haya hayakuwa mepesi sana. Jared na Uni pale ofisini kwangu kumekuwa kama sebleni kwao wakati wote, na kuna nyakati tulitaka mambo yataka kuvunjika, lakini ndio katika kuelekea kujenga kitu ambacho tuna neno tunaita co-creation. Na Mheshimiwa Rais, labda niseme inawezekana kukawa na mjadala kwamba HGA ni nini na nini kinasainiwa. Kwa kawaida HGA ni document tu ya kawaida ya jumla ambayo inaeleza mambo ya jumla ya kukubalika kutekeleza kwa mradi. HGA hii ina umahususi wa kipekee kwa sababu ina misingi ambayo ni mikubwa zaidi kuliko HGA ya kawaida. Kuna mambo ambayo kwa kawaida yanakuja mbele zaidi, mambo ya kibiashara, mambo ya kifedha, mambo ya kiuendeshaji, lakini kutokana na mwenendo wa majadiliano, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yawe mbele, yakubalike mbele zaidi, yapo katika HGA hii, na imani yetu ni kwamba hilo litawezesha hatua zinazofuata kuwa nyepesi zaidi. Napenda kuwapongeza washirika wetu Equinor, Shell, ExxonMobil, Pavilion, Medco, kwa kweli kwa ushirikiano mzuri kabisa ambao wameuonyesha. Napenda kuwapongeza hususan kabisa Jared Uni na viongozi wao ambao tuna mawasiliano, wengine Oslo na Hague, mabosi wa Jared na Uni ambao tuko kwenye WhatsApp wakati wote kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe binafsi kwa kweli kwa juhudi zako ambazo zimewezesha kufika hatua hii. Mara nyingi tunapokwama nimekuwa nakupigia, unanipa miongozo mbalimbali, na kwa kweli hili limekuwa jambo kubwa, lakini pia uongozi wako umejenga imani kubwa kwa wawekezaji hawa kuenda sasa hatua inayofuata na kuwekeza zaidi. Mheshimiwa Rais, ni jambo moja ambalo ni muhimu lisemwe.
Kwamba tumefika hatua hii ya leo ambayo ni kubwa na muhimu, na kwa kweli baada ya hapa tutaendelea na majadiliano. Mradi huu unashindana na miradi mingine duniani kwa sababu miradi ya uendelezaji wa gesi na mafuta ipo mingi duniani na mradi wetu unashindana na miradi mingine duniani. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kuendelea kuweka mazingira ya kufanya mradi huu uvutie zaidi. Hatua ya leo imetusogeza pazuri sana katika azma hiyo, na kama nilivyosema inafanya majadiliano ya mwisho yanayofuata yawe mepesi zaidi na yachukue muda mfupi zaidi. Upepo wa mafanikio upo upande wetu na sababu ni nne. Moja ni kwamba kama alivyosema mhandisi Sangweni, nadhani kama alivyosema Jared, kwamba gesi yetu ina chemistry ya kipekee, ina hewa ya carbon dioxide, ina carbon content ndogo zaidi, ina sulfur ndogo zaidi. Ni gesi ambayo kwa wataalamu wanaita gesi tamu. Katika kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza carbon, gesi hii inapendwa na inakimbiliwa duniani. Kwa hiyo hii ni turufu kubwa sana kwenye mradi huu. Jambo la pili ambalo linafanya upepo huo upande wetu ni majadiliano ya jumla ya mabadiliko ya tabia nchi duniani, ambapo dunia inataka kuondoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, na gesi asilia inaonekana ni nishati ya mpito ambayo si safi sana lakini si chafu. Kwa hiyo mradi wetu huu umepata turufu nyingine kutokana na hiyo. Lakini nyingine ni mwenendo wa kijiopolitiki duniani, ambapo nchi zinazotumia nishati kwa wingi sasa hivi zinatafuta vyanzo vipya na vya uhakika vya nishati, na Tanzania imeonekana kwamba ni chanzo kipya na cha uhakika cha nishati. Lakini mwisho ni eneo kijiografia. Kama alivyosema Jared na Uni, 70% ya masoko ya gesi yako kwenye nchi za Asia, na nchi kubwa ni India, China, Korea, Japan. Kijiografia sisi tulipo ni rahisi zaidi kwenda kwenye hayo masoko. Kwa hiyo hii pia inatoa turufu kwa mradi wetu. Lakini jambo la mwisho linalotoa turufu kwa mradi wetu, Mheshimiwa Rais, ni mazingira mapya na imani mpya inayotokana na uongozi wako katika kuweka mazingira bora zaidi ya uwekezaji na uhakika wa uwekezaji, jambo ambalo limewafanya wenzetu warudi. Mheshimiwa Rais, mwisho niseme sisi wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kwa ufanisi zaidi, lakini pia tunajenga uwezo wa rasilimali watu kuweza kuhudumia mradi, kushiriki kwenye mradi na kupata manufaa kutoka kwenye mradi. Kwa maana hiyo basi tumeamua kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tujenge chuo kikubwa cha ufundi Polytechnic kwa mahususi kule Lindi kwa ajili ya mafuta na gesi na umeme vile vile, kama sehemu ya kutoa nguvu kazi kwenye mradi huu, lakini na kujenga uwezo wa Watanzania. Baada ya kusema hayo mengi, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe ushuhudie tukio la uwekaji saini wa makubaliano ya awali ambao utafanyika mbele yako, na baada ya hapo ikikupendeza, kama utaridhia, basi uzungumze na hadhara hii pamoja na Watanzania wengine kote wanakotusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana na nawashukuru wote kwa kunisikiliza.
Shukran sana Waziri January Makamba, na kama mlivyomsikia basi ile hatua ya kutia saini ndio sasa imewadia, ambapo kwa upande wa Tanzania itatiwa saini na Mheshimiwa mwenyewe January Makamba, Waziri wa Nishati, na vile vile Naibu Mwanasheria Mkuu Dr. Evaristo Longopa, ambao wataungana na kampuni za kimataifa, wawakilishi kutoka Equinor pamoja na Shell. Utiaji saini huu kama mnavyoona utashuhudiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Vigelegele vinaruhusiwa. Shukran sana. Baada ya tukio hilo muhimu sana kwa nchi ya Tanzania, kama alivyosema awali Waziri January Makamba, Mheshimiwa Rais, sasa kama una mawili matatu ya kuweza kuzungumza, karibu sana.
Karibu tukae. MC, unasema kama una mawili matatu ya kuzungumza. Shughuli kama hii lazima uwe na 6-7 ya kuzungumza. Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Daniel Chongolo, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi ndani ya serikali yetu, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, wakilishi kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma pamoja na timu yako ya ulinzi na usalama kiongozwa na Ras wa mkoa. Kinitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Lindi na mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hawa ndio wenyeji wa mradi huu. Waheshimiwa wabunge mliopo nasi, wabunge wa kamati na wabunge wa mkoa na wabunge wa ule mkoa ambao mtapokea mradi huu, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, viongozi wetu wa dini mliopo pamoja nasi, wenye viti wa bodi za taasisi za Wizara ya Nishati na bodi mbalimbali za umma, mabalozi mliopo nasi, ona balozi wa Norway na mabalozi mbalimbali walioko hapa. Nimeambiwa kuna Uholanzi, nadhani na wawakilishi wa ofisi nyingine za mabalozi. Lakini pia nitambue uwepo wa watendaji wa Wizara ya Nishati, nitambue uwepo wa Mhandisi Charles Sangweni, mkurugenzi mkuu wa PURA na mwenyekiti wa timu ya serikali ya majadiliano na wajumbe wote wa timu hizo zilizojadili. Lakini pia Dr. James Mataragio, mkurugenzi mtendaji wa TPDC, wakuu wa sekta za Wizara ya Nishati, taasisi nyingine za serikali na sekta binafsi, wawakilishi wa kampuni za kimataifa Equinor, Shell, ExxonMobil, Ophir and Pavilion, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, naomba nami niungane na viongozi wa dini na wengine walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kutujalia leo kushuhudia tukio hili muhimu na la kihistoria. Napenda kuwashukuru nyote kwa kuja na nawakaribisha hapa Ikulu. Karibuni sana. Ndugu wananchi, kwa muda wote ambao nimekuwa nikitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu nikiwa waziri nimekuwa nikisikia mradi huu wa LNG.
Kuna wakati nikiwa makamu wa rais nilijaribu kutia mkono na kusukuma, lakini tatizo lilikuwa zito na kulikuwa na mambo mengi ndani yake, sikuweza. Nilipokabidhiwa nafasi hii ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaweka mguu chini nikasema hili lazima liwezekane. Kwa hiyo kama alivyosema waziri, mwezi wa 4 mwaka jana nikatoa maelekezo kwamba zoezi la majadiliano lianze tena, na nikatoa muda wa miezi 6, lakini haikuwa muda wa kutosha, na majadiliano yale hata kuanza yalikuwa hayajaanza. Kila nikiuliza naambiwa ndio wataalamu wanajipanga, wataalamu wanajipanga. Mwezi Septemba nikabadilisha uongozi wa wizara, nikaweka waziri mpya na nikamwambia sitaki tena kusikia wataalamu wanajipanga. Nataka nione timu mbili za serikali na wawekezaji zimeanza mazungumzo. Namshukuru Mungu na nawashukuru timu zote, na kushukuru Waziri Makamba na timu yako ya kusimamia, lakini nashukuru timu ya wataalamu ambayo ndio ilikuwa inapika zile issue za kuzungumza na kuengage kwenye mazungumzo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi ngumu na kubwa mlioifanya mpaka tumefikia leo kushuhudia zoezi la kusaini hapa. Tushukuru Mungu, Mungu ni mkubwa. Tujipongeze kwa kiasi fulani. Aidha nazipongeza timu za upande wa pili wa majadiliano, makampuni ya Shell, Equinor, Exxon Mobil, Ophir na Pavilion kwa jitihada zao katika kuhakikisha majadiliano ya mkataba wa HGA kwa ajili ya kutekeleza mradi wa LNG yanakamilishwa. Na atambua tuliwa frustrate wakati mmoja na mwingine, wakatamani mazungumzo yavunjike, lakini wakaweka mguu chini kwa kushirikiana na waziri, wakasema lazima tuende. Na washukuru sana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, Waziri wa Nishati na wazungumzaji walionitangulia wameeleza mambo mengi ya msingi kuhusu mradi wa LNG. Nisingependa kuyarudia, lakini niseme huu ni mradi mkubwa na wa kimkakati kwa nchi yetu. Tumekuwa na miradi ya kimkakati nchini kwa miaka hivi karibuni. Tukizungumzia SGR, tukizungumzia bwawa la umeme, ni miradi ya kimkakati pia. Lakini mradi huu una umahususi wake. Na umahususi uliopo ni kwamba miradi mingine ya kimkakati ni sisi tunatoa na kutumia. Mradi huu unaleta capital nchini na unaleta mapato nchini. Kwa hiyo utakapokamilisha mradi huu utabadilisha taswira ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo niseme tena kwamba mimi natazamia kukamilika kwa mazungumzo mwezi Disemba na mradi huu uanze. Lakini niseme maelekezo yangu katika mradi huu ili tuendelee vizuri. Maelekezo yangu ni kwamba moja, tuendelee kusimamia maslahi ya nchi kwenye hatua zifuatazo za mazungumzo. Lakini pia ni muhimu tutambue kwamba haya ni majadiliano. Huwezi kupata kila kitu unachotaka, na upande wa pili hauwezi kupata kila kitu wanachotaka. Ni nipe nikupe, give and take. Kwa tunapokwenda kwa majadiliano, na wasihi pande zote mbili kuwe na flexibilities. Muipe nafasi yake flexibility. Sio tumekwama hapa, tumekwama hapa, hapana. Lakini la pili, mradi huu ni wa nchi nzima. Lakini kule unakotekelezwa kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara, lazima wayaone manufaa ya mradi huu. Wayaone manufaa ya mradi huu. Kwa tusisahau mazingira mahususi ya mikoa ya Lindi na Mtwara wakati tunajadiliana. Lakini namba tatu, mchakato wa majadiliano, maandalizi na utekelezaji wa mradi lazima yapelekee kujenga uwezo wa Watanzania kwenye sekta hii. Dhamira yetu ni kwamba katika miaka ijayo, vizazi vijavyo viweze kuvuna rasilimali za nchi kwa tija zaidi Manufaa zaidi na kujitegemea zaidi. Safari hiyo lazima ianze sasa. Kwa maneno mengine, lazima tuanze kujenga uwezo wa Watanzania kushiriki kikamilifu na kutumia manufaa yatokanayo na mradi huu. Shughuli ya mafuta na gesi na mtambo wa LNG ni biashara na uwekezaji mkubwa wenye kuhusisha utaalamu na ujuzi wa kiwango cha hali ya juu. Biashara na uwekezaji wa aina hii unahitaji tuimarishe taasisi zetu za umma, taasisi za udhibiti, kodi, taasisi za sheria na hata taasisi za ulinzi. Huu ni mradi mkubwa, lazima ulindwe. Walindaji wa mradi huu ni sisi, si wawekezaji. Kwa tujitayarishe kwenye maeneo hayo. La tano ni kwamba kwa shirika letu la TPDC, nyinyi sasa ndio wabia kwenye mradi huu kwa niaba yetu. Tumewaamini na nataka TPDC liwe shirika la kimkakati kwa nchi yetu. Miaka ijayo hizi shughuli muweze kuzifanya nyie. Mara hii kwenye majadiliano tu hatukuwa na utaalamu wa kutosha, imebidi tutoke nje kutafuta msaada. Huko mbele nataka TPDC iweze kusimama kwenye mambo ya aina hii. Ndio maana nimeweka mwenyekiti mzito wa bodi, kakangu Dr. Sefue, yuko wapi? Huyu nimemwamini kwamba ni mwenyekiti mzito atakayeweza kuisimamia TPDC na ikaenda kule ambako tunataka iende. Lakini pia waziri naye ameweka bodi nzuri, wajumbe wa bodi nao ni wazuri, naomba wasimame tuwaone kama wapo. Aya, lakini ni wazuri. Sasa TPDC, kazi iko kwenu, nyinyi ni wachezaji, tunategemea magoli mengi kutoka kwenu. Jambo hili liwape hamasa TPDC, lakini Wizara ya Nishati, naomba mkae na Wizara ya Fedha tuone ni kwa namna gani ushiriki wa TPDC kwenye mradi huu unaweza kuwa wa tija na manufaa makubwa zaidi. Sababu pamoja na kwamba tumewatwika mzigo, lakini lazima tuwape na nyenzo za kufanyia kazi. Na ndio maana nasema nishati na fedha, kaeni muone mtakavyoweza kuiwezesha TPDC waifanye kazi hii vizuri. Jengine ni kwamba kama nilivyosema awali, mradi huu ni wa Watanzania wote. Ningeomba sana ndugu zangu wa Tanzania waanze kujipanga sasa, kwa sababu mradi huu mbali na mtambo wa kuchakata gesi na shughuli zake, waziri amesema hapa kutakuwa na special economic zone, na hii ndio itakayokuwa inatoa huduma kwenye mradi. Na kwa maana hiyo private sector yetu ya Tanzania ijipange sasa kuchukua nafasi ya kutoa huduma kwenye huu mradi. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tujipange kuweza kuchukua huduma na tuhudumie mradi huu sisi wenyewe ili tuweze kukuza uchumi wetu ndani, kuliko special economic zone inakuja tena watu wa nje ndio waje watoe huduma kwenye mradi. Tutakuwa tunapeleka mapato sehemu nyingine badala ya kutumika huku ndani kwetu. Na pia huku ndiko kufikiri vizuri kama sisi wenyewe tutajipanga kutoa huduma kwenye mradi. Kwa niombe wizara na wote wanaojadiliana, endeleeni kujipanga vizuri, na ningependa sekta binafsi ihusike kwa sababu ya uzoefu wetu kwa maeneo kama haya yanayoendeshwa na serikali peke yake unakuwa sio mzuri. Kwa sekta binafsi sasa ianze kuhusishwa na kushirikishwa kwenye mradi huu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, imeelezwa hapa kwamba maamuzi ya mwisho ya uwekezaji, yani final investment decision, yanatarajiwa kufikiwa mwaka 2025. Kwa hiyo kusaini kwetu leo hapa haina maana tutaanza uwekezaji kesho. Bado kuna mengi ya kuzungumza. Kama ilivyosemwa hapa katika vipengee kadhaa vya kukubaliana, bado kuna vipengee vimebaki vinahitaji mjadala. Kwa hiyo tutegemee kwamba mjadala unaoendelea utakwenda vizuri na watamaliza mapema, na ni matumaini yetu kwamba ikifika mwezi Disemba tusign HGA ya pili ambayo tutakuwa tumemaliza kwenye phase ya kwanza ya majadiliano na mradi uanze kuanza na kwenda kwenye mazungumzo ya phase 2 ambayo tungetegemea au tungeomba muyahimize ili tumalize mapema. Tumalize mapema tuanze kuingia phase 2 ya mradi. Ndugu zangu wa Tanzania, leo hii tumeshuhudia tukio muhimu la uwekaji saini makubaliano ya awali katika mkataba wa HGA utakaowezesha utekelezaji wa mradi kuanza. Hatua hii ni moja ya matukio muhimu katika utekelezaji wa mradi wetu, na kama nilivyosema utachangia katika mradi huu, tukiupata utachangia katika mambo yetu ya kukuza uchumi, na nawapongeza sana wote walioshiriki, na kama nilivyosema ni matumaini yangu kwamba masuala yaliyobaki yatakamilishwa kwa haraka inavyowezekana. Tunafahamu kwamba nchi zote ambazo zimekuwa na rasilimali hizi zimepata mafanikio ya kiuchumi, na ni mategemeo yetu kwamba kwa Tanzania pia jambo hili litawezekana ili iweze kupata maendeleo na ustawi wa watu wake kwa kutumia rasilimali zake. Natumaini kwa kampuni za kimataifa zitatilia maanani masuala haya katika majadiliano yanayoendelea ili kuhakikisha kuwa taifa la Tanzania nalo linaingia vyema kwenye ramani ya dunia ya wazalishaji gesi na mazao yatokanayo na gesi. Na taarifa tulizonazo ni kwamba Mozambiki kwa sasa hivi ndio wanalidi kwa Afrika kwenye mradi wa aina hii. Tutakapofikia majadiliano vizuri na tukafikia hatua za utekelezaji, Tanzania tutaongoza kwenye mradi huu, kwa sababu wa kwetu ni mkubwa zaidi kuliko ule wa Mozambiki. Lakini uvumbuzi wa gesi Mozambiki wana nyingi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo nihimize tena wizara na watafutaji wale wanaotafuta gesi na mafuta waongeze nguvu kutafuta gesi nyingine kubwa zaidi, hasa kwa sababu gesi yetu ina sifa zote zile ambazo wawekezaji wanazihitaji. Inaitwa sweet gas. Kwa hiyo ile sweetness tuendelee kuitafuta na tuongeze ili uwekezaji na wenyewe uweze kukua zaidi. Aidha, kama nilivyosema hapo awali, uwekezaji kwenye mradi huu unatarajiwa kugharimu takriban shilingi trilioni 70. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika katika nchi jirani, 10% ya kiasi hiki ambacho ni takriban shilingi trilioni 7 hutumika ndani ya nchi katika kipindi ambacho mradi unajengwa. Hiki ni kiasi kikubwa kuingizwa ndani ya nchi yetu. Lakini kiasi hiki kitatumika katika ununuzi wa bidhaa na kutoa huduma za ndani ya nchi. Hizi ni pamoja na huduma za usafirishaji, ukodishaji wa mitambo, chakula, ulinzi, vifaa vya ujenzi, malazi, bidhaa za mafuta, mawasiliano, forodha, afya, lakini pia bima. Kwa hiyo Watanzania kuna fursa pana hapo ya kujipanga na kuweza kutumikia vizuri mradi huu. Katika kipindi cha ujenzi wa mradi ambacho kitakuwa kati ya miaka 4 hadi 5, jumla ya ajira amezitaja waziri hapa, tunategemea watu kama 10,000 wataajiriwa kipindi hicho, lakini wakati ujenzi ukikamilika idadi ya watu itapungua, na ndio maana timu yetu, wataalamu wetu wamekuja na fikra ya Special Economic Zone ili watu wasipungue, waendelee kukaa katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa ni matumaini yangu kwamba viongozi wakuu wa mikoa na timu zenu, nanyi mtakwenda kujipanga vyema kupokea mradi huu. Mtakwenda kuwapanga vyema vijana wetu ili watumikie mradi huu. Zuri ni kwamba waziri amesema tutajenga chuo pale Lindi ili kufundisha vijana wetu Lindi na Mtwara ujuzi utakaotakiwa katika mradi huu, na wenyewe mkajipange vizuri, muidentify vijana mapema, toa ushirikiano wote kwa wizara ili mradi uende vizuri. Faida nyingine ya mradi huu ni pamoja na serikali kuongeza mapato kama nilivyosema mwanzo yatokanayo na mauzo ya gesi, upatikanaji wa gesi asilia iliyochakatwa kwa ajili ya matumizi ya ndani ya nchi. Tutakuwa tunazalisha hapa hapa, na kwa maana hiyo kuna fursa nyingine ya mradi mkubwa, utandazaji au distribution ya gesi hii itakayotumika majumbani, mahotelini, mahospitalini na maeneo mbalimbali. Kwa kuna fursa ya ujenzi wa miundombinu hiyo. Lakini pia kama Lindi na Mtwara kuna kwenda kufunguka kiasi hiki, sawa, airport tunayo pale Mtwara, lakini Lindi kuna airstrip ambayo haina hadhi, itabidi tuitengeneze iwe na hadhi. Lakini pia barabara na bandari na zenyewe lazima zikae kwenye hali nzuri. Aidha, mradi utachangia kuboresha huduma za kijamii hususan katika maeneo yaliyo karibu na mradi. Hilo haliepukiki. Lazima maeneo hayo yawe na mashule mazuri ya afya, vituo vya afya vizuri, maji yapatikane wakati wote na umeme uwepo hapo wakati wote. Kwa hiyo hayo ni manufaa ya mradi, na niombe sana wakuu wa mikoa kajipange vizuri. Vile vile utekelezaji wa mradi huu utahamasisha na kuvuta uwekezaji zaidi katika miradi ya utafiti na uendelezaji wa mafuta na gesi kama nilivyokwisha agiza kwamba tuendelee kutafuta zaidi. Sisi serikali tumejipanga kutoa kipaumbele maalum kwa wakandarasi na watoa huduma wa ndani katika miradi hii. Kwa hiyo twende tushirikiane, na nizitake sekta zote ambazo zitashiriki kwenye mradi huu au zitaguswa na mradi huu, sasa muende mkakae mfanye kazi kwa pamoja. Tumezungumza hapa maji, tumezungumza mabarabara, airport, umeme, afya, elimu, lakini mazingira pia. Mradi huu utakuwa na swala la mazingira, na mapema nilisema masuala ya ulinzi. Sekta zote hizo zianze kujipanga sasa. Tunakwenda vipi, tunautumikia vipi mradi huu? Ndugu wananchi na wageni waalikwa wenzangu, nimalizie kwa kusema kwamba tumefika pazuri kimazungumzo, lakini kazi zaidi ipo mbele yetu. Makubaliano haya leo yanatupa wajibu na ratiba ya mazungumzo zaidi na mambo ya kufanya ili mradi utekelezeke na uwe mradi shindani duniani. Sisi kama serikali tutatimiza wajibu wetu katika kufikia hatua ya uamuzi wa mwisho wa uwekezaji, yani FID. Naamini kwamba washirika wetu nao, makampuni ya mafuta na gesi tuliosaini nayo makubaliano leo, nayo yatafanya jitihada za kweli ili kufikia utekelezaji kamili. Tusingependa yawe mazungumzo ya kununua muda ili kuangalia mwenendo wa soko la nishati duniani. Tunataka yawe mazungumzo ya dhati. Na labda niseme lugha wanayoifahamu ili wanielewe. For our investors in this project, I'd like to address
Kwa wawekezaji wetu katika mradi huu, ningependa kuongea moja
you in a clear and direct way. As a country, we are committed to do all that is needed to make this project both a sound investment for you and beneficial to our country.
kwa moja. Kama nchi, tuko tayari kufanya kila kinachohitajika katika kuwezesha mradi huu ili uwe ni mradi wenye manufaa kwenu na kwa nchi yetu.
We hope that we will travel together towards a final investment decision in good faith.
Tunategemea kwamba tutasafiri pamoja kuelekea katika uamuzi wa mwisho wa uwekezaji kwa uaminifu.
We don't expect that these negotiations will be speculative to buy time for the economics of other projects in your portfolios to take shape.
Hatutegemei kwamba majadiliano haya yatakuwa ya kusukuma muda badala ya kutekeleza miradi mingine ya kwenu.
I was happy to speak to global CEOs of both Shell and Equinor, and I keep faith on their words that they want this project to happen.
Nilifurahi kuzungumza na viongozi wenu Shell na Equinor, na ninaamini maneno walioniambia kwamba wanataka mradi huu utekelezwe.
I'm also heartened hearing the level of commitment from Unni Mehret of Equinor and Jared Kuhl of Shell.
Lakini pia nimefurahi kwamba nimesikia kwamba Equinor,
So we have all the faith that this project is going to happen.
Shell na Jareb hapa wamesema watakuwa tayari kutekeleza mradi.
We pray for the best.
Kwa hiyo tunaomba ili tuyafikie maamuzi hayo.
Ndugu wananchi, mwisho kabisa niendelee kuzipongeza timu za majadiliano kwa kazi nzuri wanayoifanya, na pia nasisitiza timu ya serikali iendelee kutimiza wajibu wake kwa weledi na uzalendo kwa manufaa ya wananchi na maslahi mapana ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa Kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Nimefurahishwa sana moyoni kwangu kwamba kazi niliyoiwekea msisitizo ifanywe sasa inaleta matumaini. Nimefurahishwa na hatua zilizochukuliwa na pande zote mbili, na niseme tuendelee kumalizia kazi yetu na Mwenyezi Mungu atatusimamia, kazi itakuwa nzuri sana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako hiyo. Na hapa basi ndo tumefika hatma ya shughuli yetu hii, lakini hata hivyo tunawakaribisha, kuna mchapalo ambapo na Mheshimiwa Rais ataungana nanyi. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana, na karibuni tena siku nyingine inshallah.